السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. صدق الله العظيم. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaweza kuiona Ijumaa ya leo, siku tukufu miongoni mwa masiku matukufu, siku ambayo ni yaumun mashhudun, ni siku yenye kushuhudiwa. Na miongoni mwa kushuhudiwa siku ya leo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka saa moja ambalo mtu akimuomba Mwenyezi Mungu lolote atakalomuomba Mwenyezi Mungu atampa, ikiwa maombi yake yatachukuana na hilo saa. Ni saa ngapi? Tumezungumza mara nyingi, wengi katika ulamai wamesema ni baada al-asri, siku ya Ijumaa. Wengi katika ulamai kina Imamu Nawawi katika Sharh al-Muhadhab na kina al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Zadul Ma'ad na wengineo, al-Imam Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar, wote wameshiria ya kuwa siku ya Ijumaa baada al-asri ni wakati wa mtu akiomba Mwenyezi Mungu humpokea. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na mbio zote tulizonazo za kutafuta maisha, majukumu tulionayo, mambo tulionayo, lakini mwanadamu asijisahau kujiwekea wakati kati yake yeye na Mola wake. Mwanadamu asijisahau haswa siku za Ijumaa kama hivi, kuweka huu ni wakati baada al-asri, hata kama ni nusu saa, ukajiwekea kwamba nikimaliza kuswali alasiri mimi nina nusu saa siondoki, nataka nizungumze na Mola wangu. Au mtu ajiwekee kabla ya magharibi kwa nusu saa siku ya Ijumaa yuko msikitini, manake huu ndio muda wa ijaba, huenda baada al-asri mpaka kubaila salati al-maghrib. Mwanadamu ajiwekee wakati, nyakati za usiku, shughulika na yote, lakini jiwekee, mimi ikifika saa 10 kamili au saa 10:30 Au saa 9:30 mimi nainuka nazungumza na Mola wangu, namshtakia mambo yangu, namshtakia matatizo yangu, namueleza haja zangu, kwa sababu hizi ni nyakati ambazo mwanadamu akiomba hupokewa. Mwenyezi Mungu inshallah atupokelee dua zetu. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu. Waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishe kulipa madeni yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, alfitratu salima, maumbile yaliyosalimika. Miongoni mwa maumbile yaliyosalimika ambayo hayahitaji maelezo ni mtu kumtii aliyemfanyia wema. Alfitratu salima, umbile ambalo fatara annasa alaiha, Mwenyezi Mungu amewaumba watu juu ya hilo umbile. Umbile, tukizungumza umbile, ni jambo ambalo kitabia huhitaji kuelezwa, kitabia liko ndani yako, ndiyo maana ya neno fitra. Miongoni mwa alfitratu salima, maumbile salama ambayo mwanadamu hahitaji kuelezwa wala hahitajiwi kukumbushwa, ni kumkumbuka na kumtambua aliyemfanyia fadhila, aliyemfanyia ihsan. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje katika hii fitra? Mtume asema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Hizi nyoyo za binadamu zimeumbwa, tabia yake zimeumbwa, ukizifadhili, ukizifanyia hisani, ukizifanyia wema, hizi nyoyo hukupenda. Wa bughdhi man asaa ilaiha, na hizi nyoyo zimeumbwa na tabia ya kumchukia mtu anayezifanyia ubaya. Leo ndugu zangu, kibinadamu anayekunyoshea mkono na asiyekunyoshea mkono, nani ambaye atakuwa ana aulawia katika moyo wako? Ni yule ambaye kwamba yakunyoshea mkono. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo maumbile hayo, si masala ya kuwa ni mtumwa, la, maumbile ya mwanadamu ameumbwa hivi. Na mifano ni mingi ndugu zangu. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia maneno mazuri sana. Mtume alituambia ahibbullaha lima yaghdhukum min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu kwa zile neema anazowaneemesha. Ikiwa mwanadamu ana maumbile ya kumpenda anayemfanyia wema, basi hakuna ambaye amemfanyia mwanadamu fadhila zaidi ya Allah. Kwa hivyo kama huoni la kumpendea Mwenyezi Mungu, mpende Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema ambazo yakuneemesha nazo. Wapumua haulipii, wapata usingizi haulipii, watembea haulipii, una mambo tumbi nzima waona. Hizi zote neema Mwenyezi Mungu amekupa. Ikiwa huoni la kumpendea Mwenyezi Mungu, mpende kwa sababu ya kuneemesha. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa alfitratu salima, katika wale ambao mwanadamu afaa awapende na awatambue wazazi. Sizungumzi mimi hutuba ya leo fadhila za mtu kuwatendea wema wazazi wake. Haya ni mambo yajulikana, lakini nuktatul intilaq, nukta ya yale ambayo nataka kuyazungumza katika masala ya wazazi, sina budi mpaka nianzie hapo, kuwa mwanadamu miongoni mwa watu waliomfadhili wazazi wake.
Zamani mzazi, mama ndiye ambaye kwamba amekwenda akapata uchungu wote kwa sababu ya kuzaa. Mama huyu huyu ndiye aliyepata tabu zote hali kipindi mtoto wa kulia, maana kile kipindi ambacho kwamba kwa mzazi ni dhiki, hata kuondoka hapa aende sokoni hawezi, kwa sababu ana nani? Ana mtoto mchanga. Basi kama ni dharura kwenda mazishini, ni angalau apate mtu atakayemwangalia nani? Mtoto wake. Kumbuka kipindi hicho. Kumbuka kipindi ambacho mapaja ya mzazi ilikuwa ndio mahali pako pa kupata usingizi. Kumbuka kipindi ambacho baba akijua waumwa na kichwa hapati usingizi, yani aumwa mwingine, anayekosa usingizi nani? Ni mwingine. Kumbuka kipindi hicho. Yule bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ni ndefu, ameitaja Ibn al-Arabi katika jamii yake. Yule bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana barobaro, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna abi yuridu an ya'khudha mali, babangu ataka kunichukulia mali zangu, nimekwenda mbio, nimepata tabu, leo baba atakuchukua mali zangu azitumie yeye. Nikiweka shilingi 100 baba huichukua bila ruhusa yangu, nikiweka nguo nzuri baba ataivaa bila ruhusa yangu. Mtume akamwambia, itini bi abika, niletee babako. Kijana akaondoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa babake. Mtume akuita, ile dhulma unaonifanyia, akuita Mtume. Baba akaondoka. Wakati baba yuko njiani yuaja kwa Mtume Muhammad, yeye na mtoto wake. Jibril alimjilia Mtume akamwambia, akija baba muulize wakati yuko njiani yuaja alikuwa akiwaza nini? Alipofika Mtume amwambia yule baba, mtoto wako ameleta mashtaka, wewe unataka kuila mali yake. Kisha Mtume akamwambia, tuiache hayo kwanza, hebu nieleze wakati uko njiani waja, kitu gani ulikuwa cha kupitia kwenye mawazo? Ule baba akamwambia Mtume, wewe ni mtume kweli, nayawaza mimi, lakini habari unazo wewe, kweli ni mtume. Kisha akamwambia Mtume, akamsomea Mtume mashairi, tusoma baadhi yake tu. Akamwambia Mtume, wakati niko njiani naja nilipitiwa kwenye akili yangu, ni kama nazungumza na mtoto wangu, namwambia mtoto wangu, ghadhautuka mauludan wa iltuka yafi'a ta'ullu bima ujni alayka wa tanhalu idha laylatun lafatka bisukmi lam abit lisukmika sahiran atamalmalu kaanni ana almatruqu dunaka billadhi turiqta bihi fadam'i yatanhalu. Akawa amsomea yale mashairi, amwambia njiani wakati naja ni kama nazungumza na mtoto wangu, lakini kwenye akili yangu, yani sikumtamkia hama yule mtoto, lakini alikuwa akinipita kwenye akili yangu. Nilimwambia mtoto wangu, nilikulisha ulipokuwa mdogo, wa ghadhautuka mauludan, nilikulisha ulipokuwa mdogo, wa iltuka yafia, na nikakulisha mara ya pili ulipokuwa mtu mzima. Iltuka maana yake iltu ni kwamba nimekulisha mara ya pili, au kama ni maji umempa mtu glasi ya pili. Glasi ya kwanza Kiarabu na jina lake, na glasi ya pili mtu akwambia niongeze na jina lake. Kwa hivyo nilikulisha ulipokuwa mdogo na nikakulisha mara ya pili ulipokuwa mkubwa. Basi ikawa amsomea yale mashairi, amwambia idha lailatun lafatka bisuqmi lam abit lisuqmika, usiku wewe ukiwa mgonjwa mimi sipati usingizi kwa sababu ya ugonjwa wako. Nageuka huku nikigeuka huku, mimi na mamako asumbuliwa, labda ni tumbo, si madaktari sisi, lakini mambo kubahatisha, labda ni tumbo, labda ni kichwa, labda ni mafua. Waumwa wewe, tukosa usingizi sisi. Basi yale mashairi akaendelea, akamwambia mpaka mwisho, akawa amwambia mwanawe, mpaka leo ulipokuwa mkubwa ukafikia mahali ambapo mimi nakutegemea wewe, umenizuia kutumia chako. Basi ikiwa mimi babako sifai kutumia chako, nisaidie tu kama jirani unavyomsaidia.
Ikiwa waniona mimi sifai kula chako, nisaidie kama jirani anavyosaidiwa. Yale maneno yalimwathiri sana Mtume Muhammad. Mtume alipoyamaliza yule bwana, yule mzee alipomaliza yale maneno, Mtume hakuuliza swali jingine. Akhadha bitalabibi al-ibni, Mtume alimshika ule kijana hizi nguo. Talabibi ni kumshika mtu hivi, Kiswahili tunasema kumshika mashati. Mtume alimshika mashati yule kijana akamsukasuka, kisha akamwambia anta wa maluka liabika, wewe na hizo mali unazosema ni zako, nyote nyinyi ni milki ya baba. Anta wa maluka, katika vitabu vingine wameandika anta wa malaka liabika, wewe na ulicho nacho wewe, nyote ni milki ya baba. Kwa hivyo ndugu zangu, alfitratu salima, maumbile yaliyosalimika hayahitaji mtu kuja kukueleza kwamba mfanyie wema babako. Hayahitaji mtu kuja kukueleza mfanyie hisani mamako, kwa sababu hisani mtu kumfanyia aliyemfadhili ni kitu kiko ndani. Ni nani aliyekufadhili baada ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad kama si wazazi wako? Ni nani aliyekuneemesha baada ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zaidi ya wazazi wako? Pamoja na kwamba kuwafanyia wema wazazi ni kitu kiko ndani ya maumbile ya mwanadamu, lakini hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani aya mbalimbali ametukumbusha, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ni aya iko, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan iko, wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini. Kisha anishkur li, Mwenyezi Mungu asema kwanza nishukuru mimi Allah kwa sababu nimekuumba. Wa pili anayefaa kushukuriwa wali walidaika, washukuru nani? Wazazi wako. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan. Yani Mwenyezi Mungu ametuhusia, ametuamrisha fanya yote utakayoyafanya, lakini wazazi wako wafanyie ihsani, wazazi wako wafanyie wema. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, hizi zote tunazozungumza zathibitisha ya kwamba pamoja na kuwa birrul walidain ndio alfitratu salima, lakini bado Mwenyezi Mungu ameyakokoteza yale mambo. Yule bwana mmoja alipokuja kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, kati ya babangu na mamangu nani ambaye nimfanyie wema zaidi? Mtume, man ahaqqu nnasi bihusni suhbati, ambaye nafaa niwe na urafiki na yeye sana kati ya baba na mama. Mtume akamwambia ummaka. Yule bwana akamwambia thumma man? Mtume akamwambia ummaka. Yule bwana akamwambia thumma man? Mtume akamwambia ummaka mara tatu. Yule bwana akamwambia Mtume thumma man, mara ya nne. Mtume akamwambia babako. Na tutasoma katika akhlaqi, wa ummi afdalu min abi bi thalathi darajatin. Hizi daraja tatu za mama zimetoka wapi? Zimetoka katika hii hadithi, ummaka, ummaka, ummaka. Kwa hivyo wa ummi afdalu min abi bi thalathi darajatin, kwa sababu baba alikuja nafasi ya ngapi? Ya nne katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali ndugu zangu, mimi sizungumzii kumfanyia wema labda kwenda dukani kumtumikia, labda umeona kitu kizuri, haya ni mambo ya kawaida. Lakini ndugu zangu, leo kuna baadhi ya mambo katika Uislamu ni matukufu daraja ya mwisho, lakini pia Mwenyezi Mungu na Mtume, radhi yao Mwenyezi Mungu na Mtume ni hayo mambo matukufu uyaache ikiwa wazazi wako hawako radhi. Yule mmoja katika masahaba alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, aradtu an aghzwa wa qad ji'tu astashiruka, mimi nataka kwenda kupigana jihadi, lakini kwanza nimekuja unishauri.
Nitakwenda ndugu zangu, tunajua mambo ya jihadi. Jihadi kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jihadi ndiyo dhirwatul Islam. Dhirwa ni nundu, yule ngamia mwenye nundu, yule ngamia na ukubwa wake wote, hapa juu kuna nundu. Basi jihadi katika Uislamu ni kama ile nundu ya ngamia, yani iko juu, kilele kabisa cha Uislamu ni mtu kupigana jihadi. Huyu bwana amemfuata Mtume, amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nataka kupigana jihadi, waqad ji'tu astashiruka, lakini nimekuja na kutaka ushauri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsalimu, alimwambia hal laka min ummi, una mama? Yule bwana akamwambia Mtume, naam, ninaye mama. Mtume akamwambia falzamha, jihadi yako ilzamha, lazimiana nani? Mama, mfanye wema nani? Mama. Fa innal jannata tahta aqdamil ummahat, pepo iko chini ya nyayo za nani? Za mamama. Yule mwingine alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Mtume, uridu an aghzwa, nataka niende katika jihadi. Mtume akamuuliza, ahayyun walidaka, wazazi wako wako hai? Yule bwana akamwambia naam. Mtume akamwambia fafihima fajahid, wewe jihadi yako ukawafanyia wema nani? Angalia manzila ya wazazi katika Uislamu. Yule mwingine amekuja kwa Mtume, amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimetoka nimekuja nataka nikufuate wewe katika jihadi. Waqad kharajtu, nilikotoka babangu na mamangu nimewaacha walia, hawataki niende katika jihadi, lakini nimetoka kwa sababu jihadi ni kitu kitukufu. Mtume akamwambia farji ilaihima faadhikhuma kama abakaitahuma, rejea nenda kwa wazazi ukawachekeshe kama ulivyofanya nini, kama ulivyowaliza. Ndugu zangu, hawa ni watu wadogo hawa. Angalia hizi nususu za Mtume Muhammad. Kisha Muislamu yuwaketi vipi kusawirisha ya kuwa babake na mamake hawana dharura, kwa sababu yeye amekuwa na akili, kuna mambo muhimu kuliko wazazi wake. Ndugu zangu, nataka niwatolee hadithi ndiyo uelewe fadhila za kuwatumikia wazazi, haswa haswa ikiwa unayemtumikia ni mama. Abdullah ibn Abbas yuko darasani, yuwatoa darasa. Abdullah ibn Abbas sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwatoa darasa, msikiti umejaa. Akaja bwana akainua mkono akamwambia Ibn Abbas, ya Ibn Abbas, ikitokea mtu amemuua mu'min, ikitokea mtu amemuua mu'min, mtu khamsu salawati, mtu mcha Mungu, kisha ukenda ukamuua. Amwambia Ibn Abbas, je, huyu mtu akitubia toba yake akubaliwa? Ibn Abbas akamwambia, aballahu an yaj'ala liqatil mu'mini tauba, Mwenyezi Mungu amekataa kumsamehe madhambi mtu atakayemuua mu'min. Yule bwana amwambia Ibn Abbas, imenitokea mimi nimemuua mu'min na nataka nitubie, lakini sijui nitatubia vipi. Ibn Abbas akanyamaza, akaangalia chini, akaangalia chini, akaangalia chini, kisha akainua kichwa akamuuliza yule bwana, mamako yuko hai? Yule bwana akamwambia naam, yuko hai. Akamwambia nenda ukamtumikie mamako, pengine si qat'i, amwambia pengine kwa kule kumtumikia mamako Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi ya kumuua nani? Mu'min. Kisha akamalizia akamwambia, kwa sababu mimi Ibn Abbas sijui katika Uislamu baada ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, sijui kama kuna jambo tukufu zaidi ya mtu kumtumikia mamake. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu wa Islam, ukiangalia namna uquq ilivyoenea, ukiangalia namna watu wanavyowaasi wazazi, mpaka utashangaa, utajiuliza twenda wapi? Lakini ndugu zangu watukufu, Masala ya mtu kuwatumikia wazazi yana athar. Athar na maanisha yana matokeo. Kuwatumikia wazazi ni jambo ambalo halipiti bure, ni jambo ambalo kwamba lina athar, lina matokeo. Yani mtu akiwatumikia wazazi wake kwa kujitolea ndani ya moyo wake, kuna matokeo Mwenyezi Mungu humpa hapa duniani na akhera Mwenyezi Mungu atampa matokeo makubwa zaidi. Na huenda ndugu zangu, kwa sababu sisi leo tumeketi mbali na wazazi, huenda kuna athari mbovu zilizoko ndani ya maisha yetu, na mtu yuona labda sisi kwa bahati mbaya, jambo dogo mtu afikiria nimerogwa, jambo dogo mtu afikiria kuna hasidi wal husudu. Kalama hujarogwa, kalama hujahusudiwa. Wakati mwingine mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wakati mwingine hasidi wa maisha yako ni wewe mwenyewe, lakini una lazima hasadi ile na uchawi ule uwabandike watu wengine majirani. Kumbe lau utaketi ujifanyie hisabu nafsi yako, utajikuta mimi ndiye nani? Ndiye mchawi, mimi ndiye hasidi, nimejihusudu mwenyewe maisha yangu. Miongoni mwa athar za mtu kuwatumikia wazazi, miongoni mwa matokeo za mtu wakati yamtumikia mzazi wake ni ijabatu dua. Mwenyezi Mungu hukujibu dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harejeshi dua ya mtu ambaye masaa 24 yuko chini ya wazazi kuwatumikia wazazi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja yuwazungumza na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, azungumza nao. Mtume awaambia, nikifa sayati alaikum Uwaisul Qarni, atawajilia nyinyi bwana mmoja aitwa Uwaisul Qarni. Huyu ni mtu ametoka Yemen, atakuja kwa ajili ya kuhiji na kadhaa na kadhaa. Huyu mtu ni min Murad, kabila lake ni Murad. Huyu mtu, Mtume kawa awatajia alama zake, huyu mtu ana kadhaa ana kadhaa ana kadhaa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, miongoni mwa mambo anayoyafanya huyu bwana, lahu walidatun, ana mzazi wa kike, ili mamake yuko hai, biha abarru, na yuwamfanyia sana wema mamake. Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni, nikirudi nyuma, ni mtu ambaye alisilimu Mtume hajakufa. Yani lau angelitoka Yemen akaja Madina, Uwaisul Qarni angelikuwa sahaba katika masahaba. Lakini Uwaisul Qarni kilichomshinda kutoka Yemen aje Madina ni kwa sababu ya kumtumikia nani? Mamake. Mamake mtu mzima. Kwa hivyo aliona mimi badala kwenda Madina nikamwona Mtume, pamoja na kwamba ni jambo tukufu, lakini aliona mimi bora zaidi na mama hana mtu, wacha nikae nimtumikie mamangu. Kwa ile Uwais kumtumikia mamake, Jibril akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akampa habari kuhusu nani? Kuhusu Uwaisul Qarni. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaketi na masahaba akawa awaeleza kumuhusu huyu bwana ambaye ni Uwaisul Qarni. Mtume amwambia Sayyidina Umar, amwambia Sayyidina Ali, huyu mtu atawajilia, atakuwa ametoka Yemen, ni min Murad, min Qarani thumma min Murad, akamtajia yale makabila. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kana bihi abras, zamani huyu mtu alikuwa ana maradhi ya mbalanga, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampoza hiyo mbalanga, na ana mama yuwamfanyia wema sana. Maneno ya mwisho ya Mtume aliwaambia nini maswahaba hawa watukufu? Alimwambia Sayyidina Ali na Sayyidina Umar, ikitokea mkamuona, ikitokea mumemuona huyu mtu baada ya mimi kufa, muombeni yeye awaombee nyinyi Mungu.
Yani muombeni yeye awatilie nyinyi dua, sio nyinyi kwa kuwa mmeniona mmuombea yeye. Hapana, yeye ambaye hakuniona awaombee nyinyi. Mtume Muhammad alipokufa, Sayyidina Umar ikawa ndio kibarua hicho. Kila ikifika musimu wa hija watu wakija hufuata ule msafara watu wa Yemen. Jamani, katika nini kuna mtu aitwa Uwais al-Qarni? Watu wamwambia la. Sayyidina Bakar ndiye khalifa mpaka akafariki. Alipokuwa khalifa ni yeye, kila msafara wa hija ukija huuliza kuna mtu aitwa Uwais al-Qarni, kuna mtu aitwa Uwais al-Qarni, mpaka safari moja akampata Uwais al-Qarni. Sayyidina Umar akawa muuliza, Sayyidina Umar auliza Uwais al-Qarni nani? Wala akamwambia kuna mwenzetu mmoja ana nguo chafu chafu, tumemwacha huko ndio ambaye yatulindia mizigo yetu. Sayyidina Umar akamfuata akawa muuliza, wewe ni nani? Wewe ndiye Uwais al-Qarni? Akamwambia naam. Wewe umetoka katika kabila Muradi? Akamwambia naam. Wewe ndiye kadhaa, wewe ndiye kadhaa, ulikuwa na mbalanga Mwenyezi Mungu akakupoza. Yule bwana akamwambia naam. Mtume akamwambia, Sayyidina Umar akamuuliza, unaye mama ambaye wamfanyia wema? Yule bwana akamwambia Sayyidina Umar naam. Sayyidina Umar akamwambia niombe dua. Yule bwana akamwambia la la la, kwanza niombe dua. Mtume alinizungumzia habari zako. Yeye angalia mtu kwa baraka ya kumtumikia mama. Yule bwana akaanza kumwombea Sayyidina Umar dua, akamwombea dua, akamwombea dua mpaka akamaliza. Mwaka uliofuatia Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akawa yuwaulizia tena katika misafara ya Yemen, Uwais al-Qarni yuko? Akaambiwa la, hakuja. Sayyidina Umar akamwita bwana mmoja akamwambia, ukirudi Yemen mwambie Uwais al-Qarni akuombe dua. Yule bwana akiomba hazipigi na mchanga, hupasua zikaenda, mwambie akuombee. Yule bwana alipotoka hija, aliporudi akamtafuta Uwais akamwambia niombee dua. Uwais akamwambia mambo ya Sayyidina Umar haya, wewe umetoka Maka wewe? Akamwambia naam. Akamwambia Sayyidina Umar huyo ataka kunitangaza mpaka watu wanijue. Akamwombea dua kisha akajificha, watu hawakumuona tena. Kwa hivyo ndugu zangu, miongoni mwa fadhila au miongoni mwa athar za mtu ambazo Mwenyezi Mungu humpa zamani akiwafanyia wazazi wake kheri, ni Mwenyezi Mungu amjalie dua zake hujibiwa. Lakini pia ndugu zangu, miongoni mwa athari za mtu kuwafanyia wema wazazi, ukiwa na dhiki Mwenyezi Mungu hukuondolea. Watumikie wazazi wako haki ya kuwatumikia, kisha ingia kwenye dhiki, muombe Mwenyezi Mungu, yasema ya Rabbi, kwa baraka na kwa haki ya mimi kuwatumikia wazazi wangu, ya Rabbi nitoe katika hii dhiki. Wallahi Mwenyezi Mungu atakutoa. Kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Twasoma sisi hadithi ile, hadithi ndefu. Mtume asema watu watatu wameondoka, imo katika Riyadhus Salihin. Watu watatu wameondoka waenda kwenye safari zao, wakafika mahali ikawa ni usiku, wakaingia kwenye jabali ili walale, asubuhi waamke waendelee na safari. Walipoingia kwenye jabali likaja jiwe likaziba juu yao, wale ikawa hawawezi kutoka na hawawezi kulisukuma jabali liondoke. Wale mabwana mle ndani wakaambiana, jamani, sote watatu kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu kwa kheri aliyoifanya kwa ajili ya Mungu tu. Wa kwanza akamwambia, akasema mimi, akainua mikono akasema, ya Rabbi, wajua kwamba mimi nilikuwa nina wazazi, baba na mama, na nilikuwa vile vile nina familia yangu na mke wangu na watoto wangu, na mimi nilikuwa huwakamulia wazazi wangu maziwa, ni mtu wa mifugo, huwakamulia wazazi wangu maziwa asubuhi na jioni. Asubuhi huwapelekea wakanwa, kisha mimi nikaenda malishoni, na jioni nikitoka malishoni huwakamulia tena nikawapa wakanwa, ndio nikawapelekea familia yangu wakanwa. Mimi nilikuwa siwapi watoto wangu na mke wangu, siwaruhusu kunywa maziwa kabla babangu na mamangu hawajakunwa. Siku moja nilipofika na maziwa nikakuta wazazi wangu washalala, wamelala kabla hawajakunywa maziwa. Nikasimama na maziwa na wasubiri wazazi wangu waamke niwape maziwa wanwe. Watoto wangu kila mmoja yualie yuanivutia nguo, kila mmoja ana njaa, yuangojea haya maziwa nimpe, lakini nikaona si heshima watoto wangu waanze kunywa maziwa kabla ya wazazi wangu.
Na nikasimama na maziwa mpaka wazazi wangu walipoamka asubuhi, nikawapa maziwa yao wakanwa, ndipo nikawapa na watoto wangu. Ya Rabbi, ikiwa hili jambo nimelifanya kwa ajili yako tu la kuwaheshimu wazazi, si kwa sababu nyingine, tutolee hii dhiki. Lile jiwe likavunjika nafasi ikawa waona nje lakini hawawezi kutoka. Wa pili na yeye akaomba kwa mambo yake, na mwingine na mwingine, mpaka mwisho jiwe lote likavunjika, watu wakatoka waenda zao. Hii yote ndugu zangu ni ithbati ya kuwa zamani mwanadamu anapokuwa na dhiki, katika dhiki yake ikiwa alikuwa ana tabia ya kuwafanyia wema wazazi, Mwenyezi Mungu katika dhiki ile humtoa. Lakini ndugu zangu, miongoni mwa athari, miongoni mwa matokeo ya kuwafanyia wema wazazi ni wewe kuja kufanyiwa wema na watoto. Umuone mtu leo, mtu mzima na mvi walalamika, mtoto ana heshima, mtoto ana adabu, huyu anipita na baskili kidogo anigonge. Ubarubaruni huu ulikuwaje? Mambo mengine ndugu zangu ni kama tunavyosoma katika lugha, aljazau min jinsi al-amal. Wakati mwingine mtu hulipwa vile alivyofanya. Wewe watarajia katika ubarobaro wako ulimtesa mzazi wako, ulimtesa babako, ulimpeleka mbio babako, watarajia wewe ukipata watoto, watoto wako wema wali kwako? Hapana, aljazau min jinsi al-amal. Mtume katika hadithi asema, birru abaakum yatabirrakum abnaukum, wafanyieni wema wazazi wenu ndio na nyinyi mufanyiwe wema na watoto wenu. Tusilalamike sisi ambao tuna wazazi, tuna watoto na watupeleka mbio. Wakati mwingine usilalamike, watoto vigego, watoto mkokoto, ndio lugha za siku hizi, watoto ni hivi. Kabla ya kulalamika wewe katika tarikhi yako ulikuwaje? Tusoma katika balagha jaza, katika ile taqidu, taqid gani ile taqidu lafdhi, jaza katika mukhalafatul qiyasi, jaza banuhu abal ghilani an kibarin wa husni fi'lin kama yujza sinimar. Kisa kirefu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, ili mwanadamu akumbukwe na yeye kufanyiwa wema na watoto wake, hili jambo ni mpaka alitangulize yeye kwa wazazi wake. Wanasema wenyewe ni kama merry go round. Merry go round ni jambo la zunguka hapo hapo. Usije ukaona ya kwamba leo wampeleka mbio mzazi, kisha baadaye wangojee wewe ukipata watoto, watoto wako wakurambe miguu, ukitembea wakubebe viatu. Adalatu samai haiko hivyo. Adalatu samai, maadamu wazazi wako uliwapeleka mbio mpaka ikafika mahali mzazi wafunga mlango yualia tu, akikumbuka namna unavyompandisha na kumshukisha. Jitayarishe kwamba na wewe ukishakupata watoto utapata mmoja wawili watakusikiza, lakini utakuja kupata mmoja atakupandisha mara 120 zaidi ya vile ulivyompandisha mzazi wako, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Lakini ndugu zangu, miongoni mwa athari za kuwafanyia wema wazazi, Mwenyezi Mungu hukundua riziki. Wakati mtu yuwalia kwamba riziki imekuwa ngumu, maisha yamekuwa magumu, wakati mwingine katika mambo yanayoifanya riziki ikawa sahali ni kule kuwafanyia wema wazazi, na ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ziko. Miongoni mwazo ni mtu kusamehewa madhambi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kuna athari tumbe nzima kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad kwa mtu atakayewafanyia wema wazazi wake. Ndugu zangu, nimalizie na mambo mawili. Tunapozungumzia masala ya mtu, jambo la kwanza, tunapozungumzia masala ya mtu kuwafanyia wema wazazi, hatuzungumzii kwamba mzazi ni lazima awe ni Muislamu, hata kila si Muislamu, ukimtumikia kuna athari. Uislamu ndugu zangu haukuja kuitenganisha familia. Uislamu haukuja kumfanya baba yuko mashariki, mtoto yuko magharibi. Uislamu umekuja ukaweka mipaka. Hata kama baba si Muislamu, mtoto ni Muislamu, mwashirikiana katika haya. Kisha tukifika mahali fulani, lakum dinukum waliyadin. Mtume Muhammad alimuoa Ummu Habiba, Mama Ramla bintu Abi Sufyan. Siku Mtume yomuoa Mama Ramla Ummul Mu'minin, Ummu Habiba, siku Mtume yomuoa babake ambaye ni Abu Sufyan, ni kafiri, ni kafiri. Mtume ametoka nyumbani, hiyo tuzungumzia kabla ya fathi Makka, baada ya Mtume kufanya sulhul Hudaybiyah na makafiri, akatokea aliyotokea. Abu Sufyan ikabidi aje Madina kwa ajili ya kuitengeza ile ahadi. Alipokuja akaingia kwa binti yake ambaye ni mke wa nani? Ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia Abu Sufyan akaona mahali pazuri pa kuketi ni kitandani kwa binti yake. Binti amekitanda kitanda vizuri. Alipotaka kuketi, Ummu Habiba akalichukua lile jishuka ile akalikunja, akaliondosha, akamwambia innahu firashu rasulillah, ni kitanda cha Mtume. Wa anta najisun kafirun, wewe ni najisi, ni kafiri. Alipokuja Mtume alimwambiaje? Alimwambia la, ni babako. Babako kuketi kwenye kitanda chetu haijakuwa tayari amekinajisi. Hapana. Mtume hakumwambia umfanya sawa, kafiri atakaaje kwenye kitanda changu bana? Mimi mtume bana. Ni babako, mwache akae. Yule mwingine anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amwambia Mtume, binti anakuja kwa Mtume, binti Saidina Bakar, Asma, mamake aliachwa na Saidina Bakar na ilikuwa hajasilimu wakati huo. Yule binti akuja kwa Mtume, amwambia Mtume, ya Rasulullah, mamangu amekuja na ilhali hajasilimu, jaatni wa hiya raghiba, nataka nimsaidie chochote, lakini hajasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia swili ummaki, muunge mamako pamoja na ukafiri wake, maadamu unataka umpe, tia mkono mpe pamoja na ukafiri wake. Hii ni nukta ya kwanza ndugu zangu, tusiondoke tukasema sisi ni Waislamu, ikiwa mimi nimesilimu babangu si Muislamu, kafiri fi nari jahannam. Fi nari jahannam ni kweli, sisi tuamini atakayekufa hali ya kuwa si Muislamu fi nari jahannam, lakini fi nari jahannam muache yeye na Mungu wake. Wewe kumbuka kwamba huyu nani ni babangu, huyu nani ni mamangu, yale ya kibinadamu msaidie. Jambo la pili ndugu zangu, kumalizia, tunapozungumza mtu kuwafanyia wema wazazi, hatuzungumzi kwamba mzazi yuko hai yuwapumua ndio umfanyie wema. Hata mzazi akifa mfanyie wema. Utamfanyaje mzazi wema ikiwa amekufa? Muombe dua. Na kuna hadithi, kithirisha kumwomba dua. Ikiwa babako hajakwenda hija na una uwezo wewe, nenda kamhijie baba na mama. Mwaka huu mhijie mama, mwaka mwingine kamhijie nani? Kamhijie baba, ikiwa uwezo uko. Wazazi wamekufa wadaiwa saumu, miongoni mwa wema walipie. Wazazi wamekufa, pengine mzazi alikufa alikuwa ameweka nadhiri, lakini katika umri wake ameshindwa kuitekeleza. Mzazi aliweka nadhiri, mimi nikipoa haya maradhi nitachinja ng'ombe, kisha akapoa, hakupata nafasi ya kumchinja ule ng'ombe mpaka mauti akamchukua. Mwenyezi Mungu amekujalia mfuko wako ni mzuri, nunua ng'ombe, mchinjie baba, mchinjie mama, mtolee ile nadhiri yake. Hii ndiyo ile tunayoita kwa Kiarabu madhahiru birri alwalidain, madhahiri ya kuwafanya wema wazazi ni kama haya, na mengi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameyazungumza katika hadithi mbalimbali. Lakini ndugu zangu, kuwafanyia wema wazazi namna kama hii.
Na kuwafanyia wema wazazi baada ya kufa, miongoni mwa madhahiri yake ni kuwaunga marafiki wa babako. Yoyote ambaye wajua huyu yeye na babangu walikuwa chanda na pete, baba akifa huyo mtu wewe na yeye muwe chanda na pete. Abdullah ibn Umar amepanda farasi yuwatembea siku moja, ghafla akatokea bwana. Abdullah ibn Umar akashuka katika ule farasi, akamwambia ule bwana panda farasi, akamwachia farasi na chukue. Wale watu wakamwambia Abdullah ibn amemwachia farasi kisha yampa na kijipunda. Watu wakamwambia ilikuwa ni Abdullah ibn Umar. Watu wakamwambia Abdullah ibn Umar, si ungemwachia huyu punda wewe ukachukua farasi? Ilikuwaje umemwachia farasi na itandiko iliyoko juu ya farasi umempa yule bwana kisha wewe? Abdullah ibn Umar aliambia nini? Aliwaambia kana swadiqan li abi, huyu bwana alikuwa yeye na babangu ni marafiki, na miongoni mwa kumfanyia wema babako aliyekufa ni uwaunge marafiki za babako, na ndio maana nimempa huyu farasi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuwafanyieni wema wazazi wetu, tuwafanyie wema. Kuna mengi ambayo hatukuyazungumza, yani kuna faida nyingi za hapa duniani na kesho akhira, lakini huwezi kuzipata faida zote hizi ikiwa mzazi akikwambia nenda kulia, wenda kushoto, akikwambia simama waketi, huwezi kuzipata. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwafanya wema wazazi wetu, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.